Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, la kwanza tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuaidhika. Na dua hii nikiisoma najua nyinyi mmeitikia, lakini pia naomba na nyinyi mniombee na mimi niweze kuaidhika, niweze kukaa vizuri, kwa sababu hakika hakuna hata mmoja ambaye yuafanana kuipata pepo kwa amali yake, hayupo. Na mwenzako akikupa jema na wewe mpe. Kwa hiyo naomba kama ninavyoombea Mungu, naombea wote wanaosikiliza na kutazama kipindi hiki, Mwenyezi Mungu yafanye haya maneno yapenye katika mioyo yao, yabadilishe maisha yao na wafanye wageuke wawe waja wema. Mungu siku ya Kiyama wakifika kwako wawe wamefanana kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Umeombea na wao, umeombea wao, na mimi Mungu naomba na mimi niruzuku hilo. Tuko katika ulimwengu ambao maasi yametawala kiasi kwamba hata namna kujinasua mtu hujui. Shetani amekuwa na nguvu na satwa ilikuwa nzito. Katika kipindi hiki cha Ijenge Akhira Yako ni mahali ambapo wewe ukipenda na ukafanya juhudi, na namwomba Mwenyezi Mungu turuzuku kupenda na kuamua kutenda, wama tashauna ila yasha Allah, na wala hatufikii kutaka mpaka Mungu atutakie. Mungu naomba tutakie kuyashika haya katika kipindi hiki cha Ijenge Akhira Yako. Tujalie Mwenyezi Mungu kweli tubadilike tu watu wa kuijenga akhera, hasa katika mfululizo wa vipindi hivi ambavyo vinatueleza mbinu za kuweza kuepuka maasi, mbinu za kuweza kuepuka maasi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naomba turuzuku, tupe zawadi tuweze kukanyika na tuweze kuzitumia mbinu hizi. Leo katika mbinu hizo ambazo tumesema ni takriban mbinu 19, 18 ambazo zina ukizishika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka mbali na maasi, utafanikiwa kiasi fulani. Moja hapo ni ile itwayo mashhadul mughafasa wal muajala, yani wewe kujiweka katika jukwaa la kuangalia waliowahi kutangulia nyuma ambao Mwenyezi Mungu aliwanyakua bila wenyewe kujua, wakajikuta wamekufa hali ya kuwa katika maasi bila ya matayarisho. Mashhadul mughafasa wal muajala, yani al mughafasa wa man ukhidha ala ghirra yuqalu lahu ghufisa, yani mtu ambaye amechukuliwa bila matayarisho, huyo anaambiwa amefanyiwa mughafaswa. Kwa lugha ya Kiarabu nimejaribu kulitafsiri neno hili ili mtu aweze kujua kwamba ghafasahu akhadhahu ala ghirra, yani amenyakuliwa kwa kushtukizwa bila matayarisho. Kwa nini tunahitaji hii? Tunahitaja kwa sababu moja katika jambo ambalo laweza likamfanya mtu akajikuta anatenda maasi, baada ya leo anatenda tena na kesho anatenda tena, kwa sababu nitatubu. Kuna hili ambalo ndilo ambalo watu walikuwa nalo, nitatubu. Tena nakumbuka mara moja na tabia ya kuwavamia watu na kuzungumza nao, sio kuwavamia kwa kuwashtukiza. Yani nikimkuta mtu najaribu kuzungumza naye, namuuliza una swali swala tano, hajibu mimi sijaanza kuswali. Kwa nini hujaswali? Nitakuja kuswali. Na nini. Mara moja nikakutana na kijana mmoja mdogo, nikamuuliza, vipi wewe unaswali? Sasa mimi sijaanza kuswali. Kamba kwa nini uswali? Mimi bado mdogo sana, nianze kuswali sasa hivi, si bora nianze baadaye? Ambayo ni maneno ambayo yametawala kwenye akili za watu, lakini wanasahau kwamba Huyo ambaye nilimkuta ana umri huo aliyesema mimi bado mdogo, akiyakinisha na akachunguza sasa, atakuta kuna wenzake aliyosoma nao darasa moja, tena pengine alipokuwa darasa la chini kabisa, mwenzake kama huyo kafariki, au ana mdogo wake ambaye kafa akiwa mdogo zaidi kuliko hivyo. Hakuna yoyote miongoni mwetu ila ameshawahi kuondokewa na mtu. Sasa wewe unaposema mimi mdogo, tena bahati mbaya labda umeshabaligh, umeshakuwa baligh, unaandikiwa dhambi. Wala msije mkachukua yale maneno yaliyomo katika sheria za kidunia, hata katika nchi zetu naambiwa kwamba mtu anakuwa mtu mzima baada ya kufikia umri wa miaka 18. La, bali Muislamu ataanza kuandikiwa dhambi akibaleghe tu. Pale mtoto wa kiume ukianza kuota usiku umekutana na mtu kimtendo la ndoa, ujue pale pale ndio kipindi ambacho wewe waandikiwa dhambi tayari. Na mara nyingi ni katika miaka 15 tu ya umri, inaweza kushuka chini mpaka miaka 9, lakini umefikia umri wa miaka 15, mara nyingi wa kike wa kiume, mwanamke akiona hedhi yake basi tayari huyo ni baleghe, na kijana wa kiume hivyo hivyo akiona anaota kama hivyo. Mara nyingi ukishaona katika kijindevu kimetoka, sauti imebadilika, si ya kitoto tena, imebadilika, mara nyingi unakuwa umeshabaleghe kuanzia pale waandikiwa dhambi. Sasa pale unaposema mimi siwezi, bado wakati wangu, hujui Mungu kakupa umri huo mfupi, labda kakuandikia miaka 18, hiyo hiyo 18 ima uingie peponi ama uingie motoni, ima peponi au motoni. Kwa hiyo hiyo miaka yako 18 uliokuwa nayo sasa, lazima uvute picha hiyo ya mughafasa na muajala, kwamba waweza ukavamiwa wakati wote, Mungu akaitoa roho yako na ukafa. Na utapokufa utakwenda kuhesabia kwa yale uliyotenda. Kwa hiyo kwa bora ni wewe kuwahi kutubu, ni wewe kujiweka katika nafasi ya kuogopa. Wa an yakhafa an yughafisahu al-ajal, anatakiwa mtu aogope ajali ya kifo isije kamvamia ghafla. Fayakhudhahu Allahu ala ghirra, Mungu akaitoa roho yake bila ya matayarisho yoyote. Fayuhalu bainahu wa baina ma yashtahihi min ladhati al-akhirah, mauti yakakuchukua yakakuzuia. Wengi wetu hawa wanaosema nitatubu baadaye, ina maana kwamba yule yaamini kuna pepo, najua kwamba pepo ipo na kwamba inatakiwa iweze kupatwa, lakini mimi sitoikosa kwa sababu nitatubu. Lakini ni nani ajuae siku ya kufa kwake? Sasa utakosa kheri za akhira. Labda nieleze kitu kimoja ambacho ni muhimu hapa mtu kuweza kutambua. Mtihani huu wa maisha ya dunia aliotengeneza Mungu ni tofauti na mitihani hii ya kwetu tulioitengeneza sisi katika hii dunia. Mitihani yoyote utaitwa upewe maswali, majibu utakuwa huyajui, we majibu uwe nayo kichwani ndio uandike. Lakini utapewa karatasi, utapewa muda kwamba mtihani huu ni wa masaa mawili au masaa mawili na nusu au dakika 45. Utaambia jibu maswali haya, lakini wahi haraka, ikifika dakika 45 zikiisha tutakunyang'anya karatasi. Kisichokuwepo pale ni majibu. Ila mtihani wa Mungu uko tofauti kidogo. Mtihani wa Mungu uko hivi, maswali yapo na majibu pia unayo. Kwa mfano hapa unaulizwa kivitendo, wewe unatakiwa uende peponi uende motoni, utasema peponi. Haya, matendo gani bora, mema mabaya? Utasema mema. Majibu yote yako pale pale. Mtu mwenye kuswali sana na asiyeswali sana, nani bora? Jibu unalo, mwenye kuswali sana ndio bora. Lakini sasa unatakiwa uyaandike yale matendo kwa vitendo. Hakuna karatasi ya kuandika, ila ni vitendo vyako. Sasa wewe andika, mimi mwenye kuswali sana kwa kuswali sana, mimi nasamehe sana wewe mwenyewe kwa kusamehe, mimi sizini mimi, lakini kwa wewe mwenyewe kutokuzini.
Andika majibu yaliokuwa mazuri wewe mwenyewe. Kinachokosekana kwenye mtihani huu wa Mungu ni muda wa kujibu. Muda wa kujibu haukuwekwa wazi. Tena kila mmoja akapewa muda tofauti. Kwa hiyo mjanja ni yule mwenye kujibu haraka. Ama ukisema nitajibu baadaye, unajuaje? Labda baada ya kusema neno baadaye, pale pale ndio umedondoka hapo hapo, huwezi kufanya hesabu, utakuwa umejibu. Kwa hiyo ujanja katika mtihani huu ni wewe kuwahi kujibu yale matendo kwa mapema. Kwa hiyo ni wewe kuwahi kutubu mapema. Sasa shetani anakwambia afaidi kwanza dunia, ndio pale anapopata watu. Faidi kwanza dunia, utatubu baadaye, hali ya kuwa wewe hujui ni lini ambapo roho yako itatoka. Faidi kwanza. Na kule kufaidi kwanza kule ni ujeuri kwa Mungu, kwamba wewe Mungu, bana, umetuambia tuache maasi, maasi matamu, mimi bana la siwezi kuyaacha. Ukifanya vile umemwambia Mungu hakumiliki, umejivua kwenye ufalme wa Mungu na umemuonyesha kwa Mungu, mimi mjanja, mimi nitayafanya, alafu kwa peponi kwako nakosema nitaingia. Kitendo kama hicho ni jeuri ya hali ya juu, na huenda katika dhambi ambazo unaweza kuzitenda zikawa ni dhambi ambazo zitamuudhi sana Mungu mpaka aona huyu sasa hafanani kuingia peponi. Imesemekana kwamba kuna madhambi ambayo ukiyafanya kwa jinsi uliyofanya huwezi kupata msamaha tena, yani Mungu akuchukia. Na kuna mema ambayo ukiyafanya, ukishafanya yale, Mungu aweza kufikia mahali akasema kwa hili jema alilotenda huyu nitamsamehe mengine yote. Kama vile Ahlul Badri waliokwenda kushiriki kwenye vita vya Badri, Mwenyezi Mungu alisema ifalu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakayo nishasamehe. Na huyu mwenye kutenda dhambi anaweza kufanya dhambi akaziumiza nafsi, moyo ya watu ikauma, wakalalamika kwa Mungu mpaka Mungu akasema huyu sasa kwa ile alisema simsamehe tena. Kwa hiyo katika wewe kujitia kwako eti unavuta muda, unaendelea na maasi, unaweza kuja kukutana na dhambi ambayo hiyo itakufanya wewe usitubu kabisa. Na imepokewa katika mafunzo kwamba mtu anapofanya dhambi, nukitat fi qalbihi nuktatan sauda, mtu yote pale anapotenda dhambi anatengeneza doa jeusi katika moyo wake. Akifanya dhambi nyingine, doa jeusi linakaa jingine, mwishowe ule moyo unakuwa mweusi mtupu tititi, hauangaliziki. Likishafunga hivyo, basi hakuna jema litakaopata nafasi ya kuingia pale. Na mtu katika hadithi nyingine imepokewa, hakika mwanadamu huwaweza kutamka, wacha kutenda, anaweza kutamka neno la yulqi laha balan, hakulijali kaliona kama njepesi, fayahwi bihi 70 kharifa fi nari jahannam, basi hilo tamko dogo tu lilolitaja la jeuri ambalo litamka likakufidikiza wewe katika moto wa jahannama dhiraa 70. Na mwanadamu mwingine anaweza kusema neno likaa neno zuri, hilo neno zuri mwenye kaona kama jepesi, lakini hilo likamnyanyua daraja mpaka peponi. Sasa katika kuendelea kwako huko kufanya hivyo, ni uzuri hapa ni mtu kumuogopa Mungu, na awe anaogopa kila analotenda. Kila analotenda analijua kwamba linakwenda kuandikwa katika daftari lake, kwa hiyo anajizuia nalo, na asijipe nafasi kwamba mimi nitatubu baadaye, kwa sababu hajui ni lini ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataichukua roho yake. Fayalaha min hasara, si hasara hiyo anayoipata mtu ambaye aliyesema kwamba nitatubu baadaye afu akajikuta kafa kabla. La ilaha illa Allah. Ma amaraha wa ma asabaha, si ugumu wa maisha atakwenda kuishi katika moto wa jahannam au katika kaburi yake baada ya kushindwa kupima kwamba kuna wenzangu wengine walisema baadaye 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 wakapata ajali wakafa wote bila kutamka neno lilokuwa bora. Lakin ma yaarifuha illa man jarabaha, lakini maumivu kama hayo hayajulikani ila na wale ambao wako makaburini waliopoteza muda wakidhania kwamba watatubu baadaye.
Sasa ni vizuri basi mimi na wewe kuanzia leo tuamue leo hii hii, kwa sababu lau kama nitakuuliza hapo ulipo, wote wasikiao, na bahati nzuri vyombo hivi vina nafasi ya kuweza kutoa rai yako ukaituletea tukaiona. Hatuambie mmoja wetu ambaye anasikiliza kipindi hiki mwenye dhamana ya kufika siku ya kesho yake. Hakuna mtu yote. Sasa kwa nini hii toba waiacha baadaye, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kesha sema mimi ukifika kwangu na madhambi umenionyesha ujeuri, basi cha kufanya mimi ni kuadhibu wewe. Anatakiwa mtu akae katika jukwaa ayaangalie hayo na achukulie uamuzi. Labda katika kutengeneza hiki kitu kiweze kukaa sawa, ni vizuri tukatoa mifano ya baadhi ya watu ambao waliondoka katika dunia hii wakiwa wana fikra kama hizi tulizokuwa nazo sisi za kuendelea na madhambi, nitatubu baadaye, sijui lini, lakini hujui lini siku ya kuondoka, na baadaye wakafa wakiwa katika hali mbaya. Wenzao wengine wasiposhtuka na wao wasubiriwa na hali kama hiyo. Lakini mimi na wewe tusikubali kuchelewa. Sikiliza kisa hiki ambacho kimewapata vijana fulani ambao wao walikuwa katika nchi za nje, hasa mara nyingi watu katika nchi za Kiarabu ambazo labda zile zenye dini kama vile Saudia, ambapo kidogo kuna udhibiti wa tabia zisizokuwa mbovu. Wakitoka watoto kama hao wakaenda kwenye nchi za nje kule, wanaona ndio watumbue maisha, wafanye madhambi, mpaka wanashangaza Waislamu walioko katika nchi za Marekani ama Ulaya, wakiwaona watu kama wale wanashangaa, sisi tulidhania tukiwaoneni tutauona Uislamu. Na kama vile pia sisi watoto wa Kiislamu si wenyewe tunavyokuwa, pengine tunaweza kushangaliwa na watu waliosilimu juzi wakashangaa, mbona nyinyi mmetopea katika, sisi tuliingia kwenye Uislamu tukanyike, na nyinyi mnao bado hamkanyiki. Basi walisafiri vijana fulani, anasema kuntu musafiran fi dirasati ila wilayati almuttahida alamrikia. Anasema mtu mmoja Msaudi kwamba nilikuwa mmesafiri mimi kwenda katika United States of America, Marekani. Wakana shanu kathiri min ashubani alladhina yaqdhuna al-laila fi al-malahi waraqsi. Na mimi hali yangu ilikuwa kama vile vijana wengine wa kawaida ambao kazi yetu ni kukesha usiku katika madisko kwa kucheza na sehemu za maraha. Wadhata yaumin kunna aibina min lahwina wa abathina. Siku moja tukawa tunarudi kutoka katika maraha yetu na michezo yetu isiyokuwa na maana. Tulipokuwa tunarudi, takaddama baadhuna ila sakani, baadhi ya watu wakawa wametangulia kwenda kwenye jengo ambalo tunaishi. Ama wahidu minna kad istabtanahu, mmoja wetu tukawa tumechelewa hatumuoni. Wakulna, na tukasema la'allahu yati baada suwaia, huenda atakuja baada muda mfupi. Tukatangulia, lakini baada ya kufika ndani tukaona haji, tumsubiri atokeze, hatokei. Tukaona tushuke tukamtafute, kwenda kumtafuta hatukumuona katika chumba chake. Tukasema huyu atakuwa bwana, tumekuja naye basi atakuwa lazima labda yuko katika parking ya magari. Tulipokwenda tukamkuta kaendesha gari mpaka kafika pale ambapo anapopaki gari yake. Ile kusimamisha gari kabla hajazima gari, Mungu kachukua roho yake wakiwa wanatoka kwenye uchafu. Kazimika kaka vile vile, gari iko silence. Tukamtingisha, la yataharak, hatingishiki kokote. Walmusiqi la zalat tarinu mundu akhiri llaili hatta lahdha allati fatahna fiha baba sayara. Na alikuwa amepiga mziki wake unadunda tu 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 tu, bado aendelea vile vile, ule mziki haujasimama. Maskini roho yake imeondoka ikiwa nasindikizwa na mziki. Huenda huyu alisema nakula maraha hapa Marekani, nikirudi kwetu nitatubu, lakini Mungu kaichukua nafsi yake kwa ghafla. Ndio maana hiyo mughafasa Kwamba Mungu anaweza kuchukua ghafla kabla jambo hujakaa kuweza kujizuia ukafa. Lakini kuna mughafasu ambao ni mbaya zaidi, ambao umewatokea watu wengi. Mimi mwenyewe nimeshashuhudia mtu kama huyo, na siku zote nikieleza kisa chake namwombea dua Mungu amsamehe, na nimejipasishia mwenyewe, sijui, naomba Mungu akubali kwamba nikikieleza kisa chake iwe ni sababu ya yeye kughufiriwa kule, kwa sababu wanaidhika watu kwake. Wako watu wengi ambao wanafariki na kutoka katika maisha wakiwa katikati ya zina, wakiwa katikati ya zina wanakufa. Na Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu yoyote wakati anapozini akiwa na imani. Ile imani inamvuka, inatoka, inakaa kando. Sasa wewe unaona mimi ngoja niendelee, hujui kwamba Mungu anaweza kuona kwa ujeuri uliokuwa nao akamwanyakue roho ukiwa katikati ya lile tendo. Na wako ambao wanakufa wakiwa wamelewa, wakiwa wako katikati ya maasi yaliokuwa mabaya. Hili ni jambo ambalo tunaomba Mungu atujalie tuweze kuliacha na kujihimu, tuweze kukaa vizuri katika matendo. Lakini kuna lile jingine ambalo lawapata watu la Mungu kumuona mtu kawa jeuri. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu alipokuwa anaelekeza watu wote walioko Maka, ilikuwa ni nafasi yao kutubu wakawa sawa, lakini wakawa baadhi yao ni jeuri, kama akina Abu Lahab, akina Abu Jahal, akina Walid ibn Mughira, wakifanya jeuri. Katika ile jeuri wakafikia mahali mpaka Mungu akasema, sasa wewe ni wa motoni, hakuna kinyume. Na wewe katika haya madhambi watendayo, kile kija dhambi watafuta iliyokuwa kubwa zaidi, huenda ukamfikisha mahali Mungu akasema sasa wewe ni wa motoni. Usikubali kuwa ni mtu mwenye kuyaogopa madhambi, kuwa mtu mwenye kumbembeleza Mungu, kuwa mtu wa kurudi kwa Mungu. Kaa katika jukwaa la kuangalia wale ambao Mwenyezi Mungu aliwatoa roho zao bila matayarisho. Wanasema katika hadithi imepokea, katika Qur'ani imepokea, wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, na wala hamtotaka mpaka Mungu atake. Hii aya ilishuka kwa watu wenye fikra kama hizo, kwamba Makureshi wa Maka walipoona mtume yuwakataza na wakauona ukweli kama upo, lakini kwa jeuri wakaambia, sawa, tumekuelewa kwamba tukikuamini wewe tunaingia peponi na mambo yetu yatakuwa mazuri. Sasa sikiliza, sisi tutakukaidi maisha yako yote, tukikaribia kufa tutakuamini, tutaingia peponi. Duniani tumekufanyia jeuri na peponi tunaingia. Ndio Mungu akaja akashuha akasema, wama tashauna illa an yasha Allah. Kule kutaka kwenu kutubu pia kuko mikononi mwa Mungu. Mkimuudhi kwa madhambi mengi atakuja kataa kuwawezesheni kuweza kutubu. Na kweli kuna wakafa hivyo hivyo, wote waliobashiriwa na Mtume kwamba watakufa vibaya wamekufa vibaya hivyo hivyo. Sasa isije ikawa wewe na wewe unajitengenezea mazingira kama haya. Imepokewa kwamba kuna bwana mmoja mtu mzima, rajulun fi 50 min al-umri, mtu mmoja ambao umri wake ulifikia miaka 50, alipofikia wakati wa kufa kwake, nao kuna hiyo nayo inaweza kana hata ukaugua ukajua kwamba unakwenda kufa, lakini kwa sababu ya jeuri uliyoifanya huko nyuma, Mungu akakunyima kuweza kuondoka vizuri. Huyu mtu alikuwa na umri wa miaka 50, alikuwa na mwanae. Alipoona baba yake yuko katika kutoka na roho, akaamua kumtamkisha shahada kama tunavyojua, na mweze kuelewa. Na hili njibu kwa yule ambaye kuna mtu mmoja alisema, huo Uislamu wenu hiyo pepo inapatikana kirahisi, kwamba mtu akisema la ilaha illa Allah ikawa ndio neno lake la mwisho enda peponi. La ilaha, maneno madogo tu apate pepo. Hii dini haina uadilifu. Yaani mtu afanye madhambi alafu sema la ilaha illa Allah ingia peponi. Ni kwamba ile la ilaha illa Allah hawapewi ila wale waliofanana nayo. Na pale unapoko kinyume ukafanya madhambi kama hayo, hata watu wakikazana vipi, Wakutamkishe la ilaha illallah, huenda ukashindwa. Namwomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi na nyinyi wote tunaosikiliza tamko letu la mwisho la ilaha illallah. Sasa apokewa bwana, alipofika wakati wa umri wake kutoka, mtoto akanamwambia baba, sema la ilaha illallah, la ilaha illallah, wal ablu la yujibu, baba hajibu chochote. Nuhawil isafahu, akawa anajaribu kumsaidia, amwambia baba sema la ilaha illallah, wal ablu la yujibu, baba hajibu chochote. Ya abi, ya abi, qul la ilaha illallah, baba yangu hivi ninavyokuona ugonjwa, sema la ilaha illallah. Na hapa labda tutamke namna ya kumtamkisha mtu la ilaha illallah ni wewe kuitaja mara nyingi mbele yake mpaka mwenyewe airudie. Usimwambie sema, anaweza kuambia hapana, pengine shetani yuko kando, yeye anamwambia kwamba sema mimi ndio Mungu. Kwa hiyo wewe anaweza kusema hapana, akimjibu yule mwingine ukamwona kwamba anakwambia hapana wewe, lakini wewe itaje tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mpaka yataje. Sakiwa akimtajia takini baba hajibu. Baadaye yule baba akapata nafasi ya kujibu mtoto, baada kwa kwamba kahamanika, babangu anaondoka bila kutaja la ilaha illallah, akajibu yule mzee, mwanangu, ya waladi ana arifu kalimata, hilo neno anaambia niseme mimi nalijua, la ilaha illallah naijua, wuddi an aqulaha, nachotamani mimi niweze kusema, lakin la aqdir, lakini nashindwa kusema. Ahisu annaha athqal min jabalin ala lisani, nasikia kusema la ilaha illallah ni nzito katika ulimi wangu kuliko mlima ule lau kama ungewekwa kinywani mwangu, siwezi kutamka. Ni kitu gani ambacho chamzuia kuweza kutamka? Ni Mungu kakerwa na baadhi ya mambo aliyoyatenda, anakuwa amesuilika. Mtoto akaendelea kulia, baba sema la ilaha illallah, na yeye asema siwezi, mpaka roho ikatoka. Haya kwa yanatokana na ukaidi na ujeuri ambao mtu anaotenda. Sasa ukiafikiria haya, ikawa pale nafsi yako ya kutuma uende ukafanya madhambi, lakini ukajua, ukaamua kukaa kwenye jukwaa hili la kuangalia, nikikaidi hapa pengine Mungu anasema ngoja nimgeuzie huko alikotaka. Waman arada an dhikri, Mungu anasema na yule ayapae mgongo maidha yangu, fa inna lahu maishatan dhanka, huyo atapata maisha yaliokuwa magumu, Na wanahshuruhu yawma alqiyamati ama, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani ama, atasema Mola wangu kwani umenifufua nikiwa kipofu? Atamjibu akamba kadhalika atatka ayatuna fanasita, pia maidha kama alikuwa nakuijia ukayapuuza, fakadhalika alyawma tunsa, na wale wasauliwa. Lakini katika aya nyingine anasema anayepinga nuwalihi ma tawalla, tutamgeuzia huko kwa alikogeukia yeye mwenyewe, si apenda maasi, basi tutamgeuzia huko kwa kwenye maasi, wanaslihi jahannama, halafu tutamdumbukiza katika moto wa jahannama. Kwa hiyo hiki ni moja ya mbinu moja kubwa ya kuikanya nafsi yako iweze kukatazika na kuyaacha mabaya. Mwenyezi Mungu anijalie mimi na wewe tu katika wale watakaoacha mabaya na kuwa watu wema. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.